Huzuni na majonzi tele ndiyo yamesalia kwa mama huyu baada ya kutenganishwa na mwanawe kwa muda wa miezi 2 iliyopita. Na kila siku mpya imesalia kuwa na kumbukumbu tele kuhusiana na mwanawe huyo aliyepotea katika hali ya kutatanisha. Martha Mueni aliye na umri wa miaka 19 amebakia kujiuliza maswali mengi ambayo yamekosa majibu tangu bintiye aliye na umri wa miaka 3 Talia Mueni alipochukuliwa na mwanamke anayejulikana wakiwa mtaa wa Shauri Moyo, na tangu wakati huo mwanamke huyo ametoroka kutoka mtaa huo akiwa na mtoto huyo.
Hiyo siku alipotea nilikuwa nikichota maji, nikamwacha hapa nje akicheza. Mimi nikaendelea kuchota maji, nikamaliza kuchota maji, nikakuja nikaanza kutafuta mtoto, nikaambiwa hayuko, amebebwa na msichana mwingine. Si nikaacha kufanya kazi, nikaanza kumtafuta.
Kumbukumbu za pekee zilizosalia ni picha hizi za mtoto huyo ambaye alikuwa akitarajiwa kuanza shule mwezi ujao. Na sasa wanasema kuwa juhudi zao za kutaka usaidizi kutoka kwa maafisa wa polisi bado hazijafua dafu.
Sasa polisi hawakutusaidia na chochote. OCS mwenyewe akakataa, akaniambia hawasikangi mshukiwa, wanasikanga mwizi. Tutafute huyo mwizi, tukimpata tuwapikie simu wakuja wamsike.
Katika siku za hivi karibuni kumekuwepo na visa vya watoto kupotea kutoka mitaa ya Eastlands, huku waathiriwa waliopoteza watoto wao wakiwataka maafisa wa polisi kuchukua hatua za dharura. Iwapo una taarifa yoyote ya mtoto huyu, tafadhali tunakusihi upige ripoti katika kituo cha polisi kilicho karibu nawe. Mohamed Ali, KTN Leo.